Asifiwe wana wa Mungu popote pale mlipo, ninawasalimu katika jina la Yesu. Shalom shalom. Mbele yenu niko na mtumishi wa Mungu, atajitambulisha, mtamjua kwamba anatoka wapi na ana nini cha kuzungumza, lakini ana ushuhuda mkubwa kweli kweli. Yako mambo makubwa ambayo Bwana amesema na yeye. Yamkini unaweza kama umeyasikia na ukawa umepuzia, lakini Mungu ana vyombo vingi ambavyo anavitumia na kupitia yeye yamkini ukapona wewe na familia yako, ukapona wewe na nchi nzima, kupitia wewe ukasikia na kulitendea kazi, yamkini taifa likapata uzima au likapona kupitia wewe. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen, amen. Si unaitwa nani ili mtazamaji aweze kukufahamu?
Mimi kwa majina yangu naitwa Anatolia Anthony Mikokano.
Anatulia
Anatolia Anthony Mikokano.
Mikakano, Mikokano.
Mikokano.
Okay.
Ni mzaliwa wa Kaulula, kijiji cha Katera, naolewa katika kitongoji cha Rwamakuru Katera.
Taratibu sana maana umezaliwa
Kaulula Katera, kijiji Katera.
Kaulula, Katera, kijiji Katera,
Na nimeolewa kitongoji cha Rwamakuru Katera.
Rwamakuru Katera,
Ninasalia kwenye kanisa la Mchungaji Peter Mageta Isingiro.
Mchungaji Peter Mageta Isingiro. Wao, Kanisa Takatifu la Uamsho Tanzania, chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Peter Mageta. Amen, amen.
Amen.
Sawa sawa mama. Kama ulivyomsikia kwamba anasali chini ya mtumishi wa Mungu Pastor Peter Mageta. Tunabariki Mungu kweli kweli kwa sababu tunajua unapoona mama kama hawa wanaendelea kumng'ang'ania Kristo, unajua sio wao, ni Bwana tu amewaita. Amewaita ni kwa neema yake. Namshukuru sana Mungu mama, naendelea na wokovu. Habari ya wokovu lakini.
Habari ya wokovu ni nzuri, namshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea vizuri, kanisa linazidi kusonga mbele na watu wanazidi kuokoka.
Amen, amen, amen. Habari ya wokovu ni nzuri, namshukuru Mungu tunazidi kusonga mbele. Okay, umeniambia kwamba una ushuhuda ambao unatamani ushirikishe watumishi wa Mungu yale ambayo Bwana amekuonesha, lakini pia ni kwa ajili ya faida, umesema ya Watanzania wote. Sasa ni vizuri Watanzania wakajua, maana wako watu wanatufuatilia, wengine ni Watanzania wako nje ya nchi, wengine ni Watanzania wako mikoa mingine, na wewe huku uko Kagera. Na wakati umenieleza ukawa umeniambia umekuwa ukiwafuata watu ukiwaambia haya, lakini hawayazingatii. Lakini kwa sababu Tanzania ni kubwa, pia unaweza ukawafikia watu wengine kwa njia ya mtandao. Sasa nakuomba sasa uwe huru, uwaeleze ni yapi ambayo Mungu amekuonesha. Uongeze na sauti kidogo ili waweze kusikia.
Haleluya, watu wa Mungu wapendwa, watazamaji wa hii redio au huu mtandao, niko mbele zenu kwenye nyakati hizi za jioni nikiwapa ushuhuda Mwenyezi Mungu aliouleta kwangu kuanzia tarehe 14 za mwezi wa pili.
Amen. Amen.
Hapo Mungu alitoa ushuhuda wa taifa. Ushuhuda wa taifa unaohusu kuhusu taifa letu,
Uchaguzi.
uchaguzi wetu wa mwaka huu 2024-25 kwa viongozi wote na kwa eneo lote la uchaguzi wa Tanzania. Napenda kuambia kwamba Mungu aliniambia kwamba kuna vita ya sisi kwa sisi ambayo italeta madhara kwa ajili ya uchaguzi wetu. Kwa hiyo Mungu akawa ameniambia kati ya haya yote kuna njaa baada ya miaka 7 kuja kufikia 2031. Bado nyuma yetu si pazuri sana. Kwa hiyo Watanzania akaniambia tujitahidi sana kufunga na kuomba siku 3 kavu ili tuweze kushirikisha Mungu aweze kupambana na yale maovu yajayo mbele zetu. Ndugu watazamaji wa Tanzania wenzangu, nilishirikisha watu wengi, polisi nilienda, jeshi nilienda, kwa mkuu wa wilaya nilionana na msaidizi wa mkuu wa wilaya. Nina neno kubwa zito ambalo liko mbele la kusema na rais, lakini nikatafuta njia ikakosa ya kuweza kusema na uongozi. Nimshukuru Mungu tu kwa semina hii iliyokuja mahali hapa. Watumishi wa Mungu wamefika mahali hapa. Nilipowaelezea kuhusu haya matatizo ya nchi, wakasema ngoja tukusaidie sasa, inawezekana ujumbe wako ukafikia mlengwa, Rais wangu Samia. Asanteni wasikilizaji na waangalizi.
Amen, amen, amen. Mama ameongea vitu vizito sana. Mama ameongea vitu vizito sana. Hebu Mama, naomba nikuulize, hivi kwako kuna TV au una simu kubwa?
Simu yangu ni hii hapa, sio simu kubwa, wala sina redio wala sina TV. Mambo haya niliyatoa kwenye kufunga na kuomba kwenye masaa 64. Wakati nilipokuwa kanisani nimefunga na kuomba, nimekauka kwenye maombi. Mungu akashusha unabii huo. Na akazidi Mungu kunilazimisha kulitamka hili kwa taifa ili Mungu aweze kulikomboa taifa letu la Tanzania. Na akanieleza nalipigania taifa la Tanzania kwa sababu ya wimbo wa taifa ambao unaimbwa na wanafunzi kila asubuhi na jioni. Waambie Watanzania, mwambie rais kwamba wimbo huu umetolea Tanzania, wakati ni wimbo ambao unaenda kukomboa Afrika na kukomboa nchi yangu ya Tanzania. Mbarikiwe.
Unajua, wakati mama anaongea jambo hili, unaweza ukalichukulia mzaha sana. Jambo la uchaguzi, bila shaka umekuwa ukisikia watumishi wengi wakiongelea kwa habari ya uchaguzi kwamba Tanzania tusipoomba tutaingia kwenye vita vikali sana. Na umesikia wachungaji, watumishi wengi wakisema kwa habari ya Tanzania, kwa habari ya uchaguzi wa 2024 na lakini pia uchaguzi wa 2025. Tanzania ni nchi ambayo hatujawahi kumwaga damu. Wewe unakumbuka toka tumepata uhuru, nchi nyingi za Afrika zimemwaga damu, lakini Tanzania Mungu amejisazia. Ndio maana mama hapa kaongelea kwamba anasema Watanzania tuombe ili tusije tukaingia kwenye nini? Kwenye hiyo kumwaga damu, kwa sababu Bwana anasema kupitia Tanzania anataka aokoe dunia, aiokoe Afrika. Lakini nini cha kufanya? Kuomba. Anasema ameenda kwa mkuu wa wilaya, ameenda wapi, lakini hawezi wakamuelewa. Sasa wewe ambaye ni mwana wa Mungu, elewa jambo hili na kulichukulia kwa uzito. Wachungaji, maaskofu, lichukulieni kwa uzito. Tanzania tuombe ili haya mabaya situpate. Lakini mama, umesema njaa inakuja. Kwani Mungu alikupa maelekezo gani ya njaa kwamba inakuja, kwamba tufanye nini sasa?
Wakati ule naomba tena, namsisitiza Mungu, nimekauka hapa kanisani. Mungu akaniambia njaa hii inayokuja ni kwamba nchi nyingine za pembeni zitakuwa na vita, lakini nchi yetu itakuwa katikati. Kwa hiyo vile vyakula tutakapovilima na kuviweka kwenye mastoa tukavitunza, vitasaidia ule wakati ambao hatuwezi kukimbia kwenda sehemu yoyote. Mungu yeye anataka kutulinda sisi ili tuwe na vyakula vya kutosha wakati ule ambapo patakuwa na vita huku na huku pembeni mwetu. Mungu ametulinda.
Kumbe nilichokielewa kwamba kuna njaa inakuja. Anasema ndani ya miaka 7 mpaka 2031 kuna njaa inakuja. Kwa hiyo una kila sababu ya kujua namna ya kuhifadhi chakula, kutunza vyakula kwenye maghala, lakini kama vile ambavyo watu wamekuwa wakipuuza. Watu wengi wamekuwa wakipuuza. Kumbuka unabii haukuletwa kwa sababu ya mwanadamu, bali Mungu alisema na watu kwa ajili yake mwenyewe. Acha nikusomee mstari kabla hatujamalizia. Petro wa kwanza, Petro wa pili 2, na ule mstari wa Petro wa pili 1 mstari wa 21 anasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Tunaona hapa ni Roho wa Bwana kwamba Mungu anataka kuiponya Tanzania, lakini Tanzania itapona pale ambapo tutaingia kwenye maombi. Tusipoingia kwenye maombi tukapuuza, yatatukuta. Kumbuka wakati wa Nuhu walipuuza, wakati wa Lutu walipuuza. Naomba usipuuze mwana wa Mungu, tusiye tukaingia kwenye hiyo njaa tukajuta. Alichokisema mama, watu tuingie kwenye maombi ili tuepukane na haya mabaya ambayo yanaujiria ulimwengu. Mama, una neno lolote kabla hatujahitimisha?
Basi baada ya kuyapata hayo, Mungu akaniambia kuna kunguni na kiroboto wako ndani ya nguo ya Mtanzania wanataka kumng'ata. Nilimsogelea sana kwa kufunga na kuomba masaa 36 ili Mungu aweze kuniambia. Akaniambiaje? Hauwezi wewe kutofautisha maji na damu. Nilimuuliza Mungu, hii misemo inafananaje? Akaniambia, utakapoonana na rais wako wa nchi hii, nitakwambia maji na damu nani avichambue. Nitakwambia kunguni na kiroboto ni kitu gani, kwa sababu nchi hiyo nimeipenda na nimeibariki. Mbarikiwe watazamaji.
Okay, kama wewe unayefuatilia mtandaoni uliona mama mmoja alikuwa ametamka kwa habari ya Tanzania kwamba Tanzania Mungu ameipenda na ni nchi ambayo ni mzeituni wa Bwana, ni nchi ambayo ukiangalia nabii nyingi ambao watu wamekuwa wakitoa. Ndio maana nimuuliza mama eza na simu au redio, akasema na huku ni kijijini. Nikauliza labda naweza kama amekopi unabii wa mtu mwingine kama watu wanavyotunga, lakini ukiangalia mama kwa umri wake ni mzee na yuko polini ambako huwezi fikiria ya mambo kwamba anaweza akatamka kama watu wanavyotunga nabii.
Wanachukua nabii za watu wengine wanasema ni za kwao, kama alivyowahi kusema kwa Tanzania ni nchi ambayo Bwana ameipenda. Sasa mama, uko tayari kuonana na rais?
Yaani mimi nimetafuta njia kubwa sana, nimeenda nimehangaika. Nimeendea mwenyekiti wa kijiji akakosa nafasi. Nimeenda jeshini mara 6 sikupata nafasi. Nimeenda mpaka kituo cha polisi sikupata nafasi. Nimeenda wilayani mara ya kwanza nikakutana na mshauri akaniambia utarudi. Nimehangaika polisi, akanipa mkuu wa kituo cha jeshi ndiye akanipa namba ya msaidizi wa mkuu wa wilaya. Nimeenda wiki hiyo iliyopita, nimeenda mpaka pale nilipofika nikazuiwa, nikalia machozi mengi sana mbele zao. Baadaye wakanipa yule mshauri. Nilipofika kwa mshauri penyewe machozi yakadondoka, nikatoka pale, ndipo akanielekeza msaidizi wa mkuu wa wilaya. Nikamwambia nataka kuonana na mkuu wa wilaya, nimwambie haya make yananilazimisha niyaseme, nisidaiwe damu ya Mtanzania.
Basi mama, acha tumuombe huyu mtazamaji. Mtazamaji unayetutazama, unaiwazia mema Tanzania. Mama, natamani sana kuonana na rais. Na kuonana na rais ni kule Dar es Salaam au Dodoma. Sasa huyu mama kama unavyojua uchumi wake ni mdogo sana, ni kijijini huku. Tupo Kyerwa, Kagera huku mbali sana. Kama utaguswa na unatamani kweli huyu mama kaonana na rais, kuna jambo ataka kazungumze naye ili kuiponya Tanzania. Tunasikia kuna njaa inakuja, yako mambo mengi ambayo ameagizwa na Mungu akaongea na rais. Sasa unaweza ukasapoti ukamchangia chochote ulicho nacho, nauli. Hatusemi mpe hela, tunataka kumpe tu nauli ya kumpeleka na kumrudisha. Na kama ni kiongozi wa serikali, unaweza pia ukamsapoti namna ya kumpitisha ila akutane na rais kwa wepesi. Na kama natusikiliza wewe na wewe ni mtumishi wa Mungu lakini uko serikalini, unaweza ukatuambia mimi nitaongoza naye au nitafanya nini ili nimpeleke. Lakini pia ukitoa na nauli wakaenda na mchungaji wake itakuwa vizuri sana, kwa sababu mama kwenda peke yake itakuwa shida. Kwa ukitoa nauli tukapata ya kwenda na mchungaji wake, akafika akakutana na rais akamweleza haya mambo, najua yatakuwa na tija sana. Huwezi jua Mungu anamtumiaje rais wetu ili aweze kuiponya pia Tanzania, kwa sababu rais ni mtumishi wa Mungu. Sasa tunaomba usapoti ili mtumishi aende Dar es Salaam au Dodoma akiwa na mchungaji wake, wafikishe hizi habari ili kuiponya Tanzania. Ukipuuza puuzia, lakini kwa nini usubiri mpaka ulie? Kwa nini usilie sasa hivi kabla mabaya hajaja? Watu wengi sana wao wanapuuza mabaya akija ndo walie. Ni bora ukalia kabla ya mabaya kuliko kulia kwenye mabaya. Ni bora sasa hivi tukaungana tukalia kama Watanzania kuliko kusubiri tulie kwenye matatizo. Kwa hiyo mama huyu anasema yuko lazi, kwa hiyo unaweza ukasupport chochote ukatutumia na kutuambia hiyo ni nauli. Na kututumia fedha tuambie hiyo ni nauli, mama aende akaseme na rais. Kama mtapuuzia sawa, ila wewe ambao umeguswa na unabii huu fanya jambo na Mungu atakubariki. Labda mama unaweza ukahitimisha labda kwa kutuombea.
Bwana Yesu ashukuriwe milele. Namshukuru Bwana Mungu aliyenipa kibali hiki kwa nchi ya Tanzania. Ni mengi tu amenionyesha, ila haya machache yaje mbele zako na wewe uyatendee kazi. Natanguliza kuvunja, kuharibu kila nguvu za giza, mapepo na majini, fimaso na wachawi, nguvu zote zaweze kujiinua kwa nchi yetu ya Tanzania zishindwe.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo roho ya kafara ya kutoa damu ya Watanzania na yenyewe ipigwe na moto wa Yesu.
Amen.
Naomba na kushukuru. Amina.
Amen, amen. Barikiwe sana mwana wa Mungu. Asante.